Nashukuru sana. Nipo hapa kama makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania TADU, na kikubwa hasa ninachotaka kukizungumzia leo ni kile ambacho kimekuwa kikitrend kwenye mitandao kwa takriban wiki sasa, kama sio wiki basi walau siku 5 au 6. Kikubwa kwa kinazungumzia yaliyojiri kati ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi madereva na viongozi wa vyama vya wamiliki usafirishaji wamiliki. Kuna kauli zilitoka ambazo kwa kweli wanachama wetu wa TADU ziliwakwaza, zikawakosesha amani. Kwa hiyo mengi yakawa yanaongea kwenye magrupu ya madereva. Sasa TADU kama TADU, kama chama cha wafanyakazi, kayaona yale, na of course matatizo kama haya yanapotokea lazima kanuni na katiba zifuate na miongozo ya chama, na sisi kama chama tukaita kikao cha halmashauri kuu leo pamoja na mambo mengine kuzungumzia hayo yaliyojiri. Kwa hiyo mengi yameongelewa na issue nzima ilikuwa katibu wetu Abdalla Lubala kushiriki kwenye hicho chama hiyo kikao na baadhi ya wamiliki of course, na baadaye mwenyekiti wa chama akatolea tamko kuhusu uwakilishi wake kwenye ile kikao kwamba sio rasmi, na halmashauri kuu imemuita leo katibu na imemhoji na akapata nafasi ya kujitetea, lakini mwisho wa siku akakiri kwamba kweli ameteleza kama binadamu. Alienda pale kwa nia njema, lakini alikuwa ameenda bila baraka ya kamati kuu ya chama, ikiwa na maana hata mimi makamu mwenyekiti sikuwa na taarifa na mwenyekiti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo halmashauri kuu imemkuta na hatia hiyo, na naye kama binadamu, kama kiongozi, mzee wetu naye amekiri kwamba hapo kama kiongozi ameteleza na ameomba msamaha kwa halmashauri kuu, na ameomba halmashauri kuu imwombee msamaha kwa wanachama wa TADU. Kwa kama mwenyekiti nachukua fursa hii kuwasilisha kwenu msamaha ambao katibu wetu mzee wetu Lubala ameomba radhi kwa aliyojiri, lakini vile vile kuleta nidhamu ya chama kwa misingi ya uongozi na maadili. Halmashauri kuu imeamua kumwandikia katibu mkuu barua ya onyo kwa kile alichokifanya. Hivyo barua ya onyo inaandaliwa, atakabidhiwa. Lakini lengo ni na madhumuni ni kuhakikisha chama kinaendesha shughuli zake katika misingi ya kikatiba, katika njia iliyo sahihi, katika muktadha mzima wa kuonekana ni kwa jinsi gani vyama hivi vipo kuwapigania madereva, kupigania haki, nidhamu, heshima na utu wa dereva, si vinginevyo. Kwa hiyo hali ni shwari, ni waombe tu wanachama na wapenzi wa TADU, shughuli ziendelee kama kawaida, chama kiko vizuri, majukumu yanaendelea kama kawaida. Zaidi hayo niwatakie kila la heri, kwa pamoja tunaweza. Mungu awabariki madereva wote, asanteni sana.
Naitwa Abdalla Lubala, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi madereva nchini Tanzania TADU. Leo hii tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya chama kujadili sintofahamu iliyokuwa imejitokeza wakati wa majadiliano na taarifa za wamiliki kuhusu kusitisha huduma za kwenda Zanzibar. Kama mlivyoona kwenye matangazo kwenye YouTube na nini, kulikuwa na sintofahamu ambayo iligubika watu na kuwachanganya wanachama wetu. Lakini kwa sababu TADU ni chama kikubwa, tumekaa kwenye halmashauri kuu, tumejadili, tumeona wapi kulikuwa na mapungufu, tumeyajadili, tumeyamaliza. Na kwa sababu nilifika kwenye kikao kile mimi peke yangu nikiwakilisha chama, pia imeonekana kwa mujibu wa taarifa na au taratibu kulikuwa na mapungufu katika kitendo hicho. Kwa hiyo tumeyajadili, tumeyamaliza na nimeomba radhi kwa hilo, lakini kwa kuwa kulikuwa na nia njema, nadhani wajumbe wa halmashauri wameelewa kwa nini nilienda na tumelimaliza kwa njia iliyo salama kwa utaratibu wetu wa TADU ambao tunafanya kwa kushirikiana.